Wasikilizaji si wema, waachie wenyewe.
Hata wewe mwenyewe unaweza kuingilia.
Hivi unajua kwamba Mungu akakuandikia ndoa yako ni ipi? Inawezekana Moses ndio ndoa yako.
Sababu mimi naona tangu Naima afike humu ndani, wewe na shemeji mnagombana sana, alafu uwepo wake hapo unaweza ukafanya mpaka nyewe mwachane.
Si swala dogo kama unavyolifikiria.
Huyu mwanao ndo anajitia mapana. Kashaenda kulizua huko janga lake alolizua, kaja kutuletea hapa anatuletea shida. Mimi naona raha.
Nasema hivi, nikikusikia tena wote hapa tutaondoka. Sasa wewe denenda tu mdomo wako.
Wewe na dadangu mna mahusiano gani?
Hupaswi kujua, ukikua utajua.
Subira ndo anaenda kupewa mimba na Kipanga.
Kuna mazungumzo kidogo na Kipanga, sijui nimemkuta.
Tulia wewe. Wewe askari gani unakitaka?
Serikali!
Kimya!
Serikali joni!
Oya faster.
Dogo hela leta.
Oya changamkeni. Kiuno. Faster mchukue na dundo hilo hapo.
Bora tembea na sababu hii pete umepata.
Oya changamkeni wauni.
Bosi umepiga mkunda wewe. Mweka chini, mweka chini. Lala kwenye sofa. Lala kwenye sofa.
Lala, lala. Lala unajua.
Lala tu. Lala. Kwenye sofa.
Eh, lala. Mambo kuwe ukudukuda.
Utang'amba kinyama. Lala kwenye sofa.
Hawa watoto wanaikaba serikali, mnaikaba serikali, mnaikaba serikali. Watoto msiokuwa na adabu, mmekuwa kama watoto wa kiama. Mnaikaba serikali, mtaona nyinyi. Kesho naleta jeshi langu, litakuja hapa nyumba hadi nyumba msako, na nakujueni wote ambao mmenye mmenikaba mimi.
Siku ya kwanza wakati nakukutanisha wewe na Moses, tulimwahidi kwamba tutasaini mikataba?
No.
Au tulimwambia kwamba tutakuwa na makubaliano yoyote?
No.
Sasa kitu gani? Hivi yani mtu kujitoa kukusaidia, eh? Eti leo hii unaanza eti wewe na mipaka sijui na nini, umwandikishe mkataba umlipe. Hivi umesikia Moses ni ana shida na hela eh?
Kama kweli ulimtoa kwamba anisaidie, kwa nini anavuka mipaka? Kwa nini asifanye kile ulichomwambia kuja kufanya?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba humwamini Moses, si ndio?
Na kwa nini muamini? Who is he? Yeye ni nani?
Wewe ulinifuata mimi nikusaidie, sawa? Alafu kumbuka unavyoongea, mimi nimemtoa mchumba wangu. Sijui unanielewa vizuri? Nimemtoa mchumba wangu, hakuna mtu anaweza kufanya hiko kitu, hata huyu mmoja. Nimemtoa mchumba wangu mimi, nimemleta kwako akusaidie. Sijui ni nini kitakachoendelea huko mbele, mimi I don't care, lakini nimemtoa kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo you don't trust him? Kwa yaani unataka umwandikishe mikataba, umsainishe eti umlipe hela. Hivi umesikia Moses ni ana shida na hela?
Rita.
Abe?
Dada yako Clara yuko wapi? Mbona mpigia simu hapatikani?
Ametoka kaenda kwa wazazi wako.
Kwa wazazi wangu?
Ndio.
Anaanzaje kwenda kwetu bila kuniaga mimi?
Sijui, mimi kaniaga tu anaenda kwa wazazi wako.
Sio wewe ndio umempa maneno, si ndio?
Sasa mimi nimemwambia nini?
Hivi Rita, tukio mkuja hapo unajifanya wewe mzungu sana au vipi? Yaani wewe unajua tukio kwanza, wewe unajua ni fitna sana wewe.
Afu kwani wewe Danaima una matatizo gani? Maana mimi nilijua wanaume tu, hadi wazazi wako.
Wewe kuhusu mambo ya wazazi wangu umesikia? Alafu usipende kunifuatilia maisha yangu, umesikia? Yaani wewe ndo chanzo itakuwa. Yaani sio mimi mwenye matatizo humu ndani, wewe ndo chanzo wewe.
Ah, Bwana Chepe.
Naam kaka.
Ehe, habari za leo bwana.
Safi bwana.
Za majukumu.
Nzuri.
Karibuni sana.
Kwema.
Karibu sana kaka.
Asante bwana.
Karibuni sana.
Za masiku.
Tumeshakaribia.
Karibu sana. Ah, salama.
Haya.
Namshukuru Mungu tupo.
Bwana, huu ujio wako bwana.
Ehe.
Kama nilivyokuahidi. Kwa hiyo leo nimetekeleza ahadi yangu.
Karibuni sana.
Bwana, kama nilivyokuahidi kwamba nataka mambo haya yaende haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Hakuna kuchelewa tena.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu ni jambo la heri.
Ndio.
Ehe, na jambo la heri linatakiwa lipelekwe walau kwa haraka haraka kusudi lifikie malengo.
Sawa sawa. Huyu hapa ndio mshenga wetu wa jambo hili. Na ndio atasimamia masuala yote.
Karibu sana kaka.
Asante.
Karibu sana bwana.
Tumeshakaribia baba.
Karibu sana kaka.
Tumeshakaribia.
Jisikie uko nyumbani.
Sisi tupo kwa ajili yako bwana. Haya, asante.
Umeona bwana?
Ah, sasa kama unavyofahamu mimi siko peke yangu. Niko na mwenzangu. Kwa hiyo ngoja nimuite ili kusudi hili jambo lifanyike na yeye pia ashuhudie.
Hilo mimi nalifahamu kwa sababu huwezi, hakuna mtu ambaye kazaa. Wewe lazima umezaa na mwanamke, kwa hiyo lazima japo na yeye atalitambue zile.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Masubira. Masubira.
Abe?
Hebu njoo mara moja.
Ehe.
Mama, huu ugeni bwana ni wa kwetu. Ugeni wa kwetu na wamekuja na lao waliokuja nalo. Kwa hiyo nimeona nikuite ili kusudi tulipokee wote pamoja. Jamani, uwanja wa kwenu sasa.
Haya.
Bwana, rekebisha mambo bwana.
Nimeona nikukabidhi mzee mzigo huu wa kijana wetu, anataka jiko humo ndani.
Ndio. Ndio, ndio. Haya, asante sana, nashukuru sana.
Haya, asante.
Ah, jamani, mimi nashukuru sana tena zaidi ya sana kwa sababu sasa tunakwenda kuimarisha undugu wetu.
Sawa.
Tena udugu wetu unakuja kuwa kamili kamili.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini mzee mwenzangu, jambo ambalo nalokuomba, nataka nipate majibu haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Mimi sitaki haya mambo yakawia, yachukue muda mrefu.
Katika hilo usitie shaka. Ila nitakachokifanya kama unavyofahamu, mimi na ndugu zangu, mke wangu naye pia na ndugu zake. Kwa hiyo lazima na wenyewe nao wapewe taarifa, washirikishwe. Hili ni jambo la heri, kwa hiyo kushirikishana ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Jambo lazima liwe wazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukimaliza tu mchakato huo, taarifa zitafika mapema sana na nitalifanya hili jambo kwa haraka mno.
Kwanza nitoe shukrani za kuweza kukubali wito wangu. Sikutegemea kama ungeweza kuja. Kwa hiyo nasema asante kwa hilo. Na the main point ilionifanya nikuite ni kuhusu tofauti zetu. Kati ya watu ambao wanaweza wakasimama na kusema kwamba wananijua, wananifahamu, Clara wewe ni mmoja wapo. I understand nimekukosea, nilikutolea maneno makali sana. Since that day sijawahi kupata yani sijawahi kupata amani, sijawahi kuwa na yani siko happy na myself. I'm not happy with myself kutokana na kitu nilichokifanya. That was selfishness. Clara, thanks to you, my father anatembea right now. I have you. Umenifanya nimekutana na mtu ambaye ametoa msaada, amejitolea kunisaidia kwa hali na mali. Mtu ambaye simjui, simfahamu, lakini amejitolea, amefanya kama vile anamfanyia babake mzazi. Nimeangalia, nimegundua kwamba kumbe Moses hakuwa na nia mbaya zaidi ya kutaka tu kunisaidia. Na mpaka sasa babangu hali yake ilipofikia, kiukweli ni zote ni juhudi za Moses. Who does that? No one. Kwa dunia sasa hivi nani? Lakini thanks to you Clara, umeweza kunifanikishia yote hayo. Kiukweli nimekaa, nimefikiria, nimeona yani I was too stupid kuja kugombeza and all that, kudemand vitu ambavyo havina msingi. Yes, inawezekana labda nilisikiliza maneno ya watu ama nilishikwa masikio. I came to you nikiwa nimepanic. But all in all, Clara, please, niko chini ya miguu yako. Yaani naongea haya kutoka moyoni, naomba radhi juu ya swala zima lililotokea.
Nadhani kila mara tunapokutana nakwambia hiyo sentensi. Na kuhusiana na swala la kuniomba msamaha, nilikusamehe kabla hata hujaniambia, kwa sababu nilijua kwamba unayoyafanya ni hofu tu labda. Yaani I know that kwamba Beatrice hii haiwezi kuwa akili yake, labda kuna baadhi ya watu wanajaribu kukwambia, kukushawishi labda mpaka ukafikia hatua ya kumwona Moses anaweza akawa mwizi, labda anataka kukudhulumu sijui mali, sijui nini, sijui nini. Mimi nilikuwa najua tu lazima kuna mtu atakuwa anakushawishi. Kwa hiyo nimekusamehe. Nimekusamehe. Na kizuri zaidi, sikumwambia Moses chochote kuhusiana na kilichotokea kati yangu mimi na wewe. Sikumwambia kwamba tumegombana, tumepishana kauli, sikumwambia. Ningemwambia, sidhani kama ungeniona hapa ofisini kwako. Nisingekanyaga kabisa. Tufanye kitu kama tulivyokuwa tumepanga. Nimepanga nikusaidie ili tuweze kufikia malengo ambayo tulikusudia. Kwa sababu kitu tulichokikusudia bado hakijatimia, ila kimefikia nusu. Kwa sababu tayari baba ana uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ilikuwa ni siri pia, eh? Tulikuwa tunafanya siri. Kwa hiyo hebu naomba iendelee tu kuwa siri kati yangu mimi, wewe na Moses. Tusifanye kwa sababu ya watu, au tusifanye kitu eti watu watasemaje, kwa sababu hii ni faida yangu mimi na wewe. Kwa sababu I know that wewe ukiwa umepata faida yangu, wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana, tumesaidiana mambo mengi mno. Kwa hiyo sikuona haja ya mimi na wewe kugombana eti kwa sababu ya kitu kidogo tu kama hichi. Nakusamehe, usiwe na wasiwasi. Na nadhani sasa hivi ni kumruhusu tu Moses aendelee na kazi yake ambayo tulikuwa tumempatia.
Sasa na mimi nimepata bahati ya kuolewa, kwa lazima kidogo nistuke. Na sio mstuko mbaya, ni mstuko wa furaha tu.
Ni kweli. Na ni jambo la heri sana.
Lakini baba Subira,
Unataka kwanza kunivuruga tena? Mambo yameshakaa sawa, unataka kuvuruga kitu gani sasa?
Wewe fundi unadharau sana wewe. Kwa sababu wanachuo basi unawathamini sana. Ila sisi wa mtaani tena na hivyo hatujui yes no no yes, basi ndo he. Tutakaa foleni mpaka tukome.
Kile kiwango mlichokitaja cha mahari ya binti yenu kimekubalika chote.
Babe, are you okay?
Milima haikutani, lakini sisi wanadamu ni lazima tukutane. Ukajua mimi nimekufa, si ndio?
Utamuingiza matatizoni mtoto. Fikiria majirani na watu wengine watafikiria nini kuhusu hili swala la kutoroka wakati wa ndoa au kutoroka kipindi ambacho anakaribia kuolewa.
Kabla hatujaingia katika kufunga ndoa na yule binti, jambo la mwanzo ninalolihitaji ni kwenda kucheki afya zetu.